Shikamoo mama, karibu. Yaani nimechoka sana. Najaribu kurekebisha CV zangu, kuna shirika limetangaza ajira mtandaoni. Yaani mama, nikifanikiwa, hakika litakuwa jambo la furaha sana. Vizuri sana. Lakini uwe unakumbuka na maneno yangu, sawa? Hizo kazi zako tafuta. Lakini mali tunayo hapa hapa ndani. Sasa ni wewe kujua nafasi yako ni ipi na tunachokitaka kwenye hii nyumba. Mama, kwani kuna kitu gani kingine tunachotafuta ndani ya hii nyumba zaidi ya furaha na amani? Mbona mama, neno mali mali halikutoki mdomoni? Hivi wewe Suleia, unataka siku nizungumze na kiungo gani cha mwili ndiyo unielewe? Ni furaha ipi unayoisema wewe inayoweza kupatikana bila pesa na mali? Hivi unaamini kuwa masikini wana furaha? Sio kweli, bali masikini ni watu wenye matumaini na siyo furaha. Kwenye hii dunia kila mtu unayemuona wewe ana shida ya pesa. Lakini mama, hakuna cha lakini. Leo nimekuonya kwa mara ya mwisho. Hiyo tabia ya kucheka na Crispin mimi siitaki kabisa, kwani yeye ndiyo adui yetu namba moja. Suleia, yani kuanzia sasa hivi ukienda kinyume nami nitakuadhibu vikali. Nadhani umenisahau. Ndiyo dalali, nadhani ile nyumba umeiona. Sasa mimi na wewe lazima tupange mpango. Kimsingi Mazoea ananisikiliza mimi kwa kila jambo, lakini wasiwasi wangu ni kwamba je, akija kutushtukia mimi si ndio nitaingia matatizoni? Maana wewe itaonekana ni mwanaume wake, anaweza kukusamehe. Gonzalo, yani unakuwa kama sio mtoto wa mjini. Yule binti Mazoea ni mshamba, ndiyo maana umeona ameweza hadi kumsaliti mwanaume wake aliyekuwa anamjali kwa sababu yangu. Mimi mwanaume ambaye simpi hata mia mbovu. Weka mpange huyo mteja wa milioni 50 na mimi naenda kuongea na Mazoea kuwa wateja hamna na mtu wa mwisho ana milioni 30. Yaani nitajua nimjaze vipi. Kwa hiyo hapo utakula milioni 5 na mimi nitabaki na hiyo 15 kwenye genji ya juu. Da, hapo umetisha sana Gosbet. Kama nitakula milioni 5, hiyo kazi imeisha mkuu. Yaani yule mteja nitampa maneno yote ya upako hadi aingie laini. Usijali kuhusu Mazoea, hilo andika limeisha, maana hawezi kunipinga kwa jambo lolote ninalolitaka. Sema hata hivyo, nyinyi madalali mnapata hela za bure sana Gonzalo. Yaani tunaongea mpango wa milioni 5 na hujawekeza hata 100. Kaka, mjini si unajua hakuna shamba, lazima tutumie akili. Suleia, vipi? Mbona umekaa huku nje peke yako na unaonekana kuwa ni mnyonge mno? Nipo sawa kaka. Nilikaa ndani, nikaona nimechoka, hivyo nimetoka nje kwanza nipunge upepo. Dad yuko wapi? Mbona umerudi peke yako? Baba alipigiwa simu na mtu fulani akimtaka kwa mazungumzo. Kwa hivyo niliachana naye njiani. Ulikuwa na shida naye? Hapana, nilitaka tu kujua. Hata hivyo mimi natoka kidogo, naelekea kwa kina Husna, nitarudi baadaye. Oh, Utamsalimia Husna basi, na mwambie nimemkumbuka sana, ni kitambo hatujaonana.